Ama hakika pengo lake ni ngumu kuzibika. Ikiwa nimetulia mida ya jioni, basi ghafla nikapata wazo niingie katika mtandao walau nikapekue habari zozote ambazo naweza nikazipata ambazo zikanifanya siku yangu kidogo iwe ya kitofauti, maana habari ndizo zinazofanya mtu uweze kujua kinachoendelea. Basi wazo likanijia niweze kuingia katika mitandao ya kijamii, na mtandao niliowaza kidogo sikuwa na bando, hivyo basi nikaona mtandao rahisi wa kuweza kuingia mtandao wa Facebook ambao huko wote wajanja wote waga tunaingia huko. Basi ghafla baada ya kufika huko nikiwa nimetulia zangu bana, kuna jamaa akanishtua akaniambia, bwana Jepson vipi? Nikasema fresh, umeshaingia kupata habari. Basi ndipo hapo nikawahi moja kwa moja, nikasema bora nipite kwanza kwenye peji ya Simba niweze kujua taarifa gani ambayo ipo hapo. Baada ya kufika nikakutana na habari kuhusiana na John Raphael Bocco. Maneno yakiwa ya herufi kubwa yameweza kuandikwa pale, anasema thank you, thank you, thank you Raphael Bocco. Basi hapo baada ya kusoma moyo wangu uliweza kutulia na kuona kwamba ule muda mzuri sasa wa John Raphael Bocco kuweza kufanya kazi ambayo kazi nzuri sana, hususa katika kitengo cha ukocha wa vijana ambao ndio kazi mpya anayokwenda kuifanya. Thank you yake haikunipa shida kidogo, kwa sababu nilikuwa na maono mazuri na niliona kwamba ni wasaa mzuri wa John Raphael Bocco kuweza kufanya majukumu, hususa majukumu yenyewe ni hayo ambayo kwa sasa anakwenda kuyafanya, ambapo John Raphael Bocco ama hakika rekodi zake hadi hivi sasa hakuna ambaye ameshakwisha kuzifikisha, na pengo lake kidogo limekuwa gumu kuweza kuzibika ndani ya klabu ya Simba. Basi nyota huyo ametumikia Simba kwa kipindi cha miaka 7 na anakuwa wa kwanza kabisa kupewa thank you katika fagio la chuma linalotarajiwa kupita Msimbazi kwenye dirisha hili, ambapo wachezaji wengine tunasubiria sasa baada ya John Raphael Bocco kuweza kupita hapo, inabidi na wengine waweze kuanza hapo. Wachezaji ambao nawajua mimi wanakwenda kupita hapo, lakini kwa leo sitawataja kwa sababu nipo na mwamba, nipo na nahodha ambaye ataniongoza katika safari yangu hii katika makala hii niliyoitengeneza kuweza kuitamatisha vizuri kabisa nikiwa na John Raphael Bocco. Basi nakuomba uweze kuwa na mimi. Ambapo John Raphael Bocco ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambaye alizaliwa Agosti tarehe 5 mwaka 1989. Ni mchezaji wa kandanda bana, ni mchezaji huyu wa Kitanzania anayecheza kama mshambuliaji katika klabu ya Simba Sport wekundu wa Msimbazi katika nchi ya Tanzania. Jina kamili ni John Raphael Bocco ambaye ni raia wa Tanzania. Hapa klabu ya sasa ni Simba, ambapo pia mwaka 2008 hadi 2017 alitumia ile klabu ya Azam FC, ambapo hapo napo aliacha ishara za kutosha, ambapo hapo aliacha mambo mengi sana mwaka 2018, ambapo nakumbuka hapo ilikuwa bado tupo kwenye ligi ya Vodacom Premier League mwaka 2008 hadi 2017. Basi hapo aliweza kutumika John Raphael Bocco katika klabu hiyo ya Azam, ambapo aliweza kuisaidia timu hiyo kwanza kwa mara ya kwanza kuweza kupanda daraja akiwa ni nahodha John Raphael Bocco, akiwa ni miongoni mwa wachezaji kabisa waliofanikiwa katika mafanikio makubwa, ambapo akiwa mzaliwa wa Dar es Salaam John Bocco alianza safari yake ya michezo katika klabu ya Azam FC aliyotumikia kwa takriban miaka 10. Hapo unaweza kuona namna gani ambavyo msaada wake umetumika katika vilabu hivi viwili, klabu ya Simba ikiwa imecheza katika miaka 7 na klabu ya Azam FC miaka 10. Hivyo basi katika safari ya soka ametumika miaka 17. Mwaka 2017 mwezi Juni alisaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Simba na baadaye aliweza kuongeza. Alifanikiwa kucheza timu ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 2009 na amekuwa akicheza mara kwa mara katika michuano ya kufuzu kushiriki fainali za kombe la dunia, pia ameweza kushiriki. Basi mwamba huyu ndio mwenyewe John Raphael Bocco, nahodha wa ukweli kabisa, nahodha ambaye aliweza kuwaongoza wachezaji wengi, ambapo pia ameweza kushirikiana na wachezaji wengi katika timu ile ya Simba, hususa Aishi Manula, Shomari Kapombe wakiwa ni mmoja kati ya watu wa karibu sana ambao wameweza kushirikiana katika kuipandisha gurudumu, hususa Aishi Manula ambaye pia walicheza naye katika klabu ya Azam FC. Basi huyo ndio John Raphael Bocco, nahodha mkuu.